Huu ni mwendelezo wa kliniki ya kutatua migogoro mbalimbali kupitia ziara ya mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Lazaro Twange, ambapo amekwisha kutembelea kata ya Magugu, kata ya Galapo, Maisaka, Bashnet pamoja na kata ya Dareda, ambapo akiwa katika kata ya Dareda ameweza kutoa maelekezo mbalimbali ya serikali kufuatia kero mbalimbali walizoweza kutoa wananchi wa kata hiyo, ikiwemo kero ya maji, umeme, uchakavu wa miundombinu, hususani kuwepo kwa makorongo pamoja na vivuko ambavyo vinakwamisha shughuli mbalimbali za uzalishaji.
Barabara ya kutoka Bashnet kwenda Mfana Orbesh, barabara hiyo ni mbovu kupita kiasi. Na juzi tumekuwa kwenye baraza la madiwani, wataalamu wetu wa TARURA wamesema wanapambana sasa na madrifti na makalva na madaraja, tunakubali. Wakasema wanajenga barabara ile mwezi wa 4, pengine baada ya mvua kupungua au kwisha. Lakini ninaomba sasa, ninajua kwa kipindi hiki hata ni vigumu kujenga barabara ile. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninawaomba sasa waelekeze watu wa TARURA wakarekebishe maeneo madogo, ukiondoa madaraja wanayojenga sasa, wakarekebishe. Kuna mashimo kadhaa kwenye barabara ile ili angalau magari yaweze kupita. Kwa nini ninasema hivi? Ushuru wa halmashauri ya wilaya Babati sasa unaelekezwa wilaya ya Hanang' kwenda Mbulu, kwa maana ya barabara ya kwetu haipitiki kuja Mfana. Maeneo madogo waende kurekebisha, wapeleke kama ni skaveta, wapeleke kule warekebishe yale mashimo. Sisemi barabara lote lijengwe kwa kipindi hiki ni kigumu, wakarekebishe mashimo ili ushuru wetu usiendelee kutoroshwa kwenda kule. Ninaomba sana, hili ni la muhimu, ukizingatia sasa Orbesh kule wanatarajia kutoa vitunguu maji, maharage tayari sasa wanakuja kupeleka sokoni, tunakosa kupata ushuru. Hili naomba kama una uwezo nalo kujibu, naomba tupate majibu hapa. Asante mheshimiwa.
Na waombeni na waombeni, mkiona vitu hamwezi, njooni tukae. Wako wenzetu wa TANROADS kwenye mambo ambayo ni ya msingi kama haya, ni lazima tushirikiane tumalize. Maeneo yanahitaji vifaa, sema kama ni kuazima tukaazime Tarangire, vije tufanye kazi. Wakati kazi kubwa mnafanya, lakini barabara ipitike, tutapoteza. Utashangaa tunafika mwezi wa 7 hapa tuko chini ya malengo, hatutaeleweka kabisa kabisa. Nakuomba sana kwenye hili, nadhani umesikia vizuri. Na kuhusu mwenyekiti, nadhani hili la pili ulilosema matengenezo ya barabara zote zilizoharibika, mimi nimeambiwa wa jamaa waziri aliwaita, na kwa nature ya mambo mimi nadhani siku moja tuje tupate kakikao ketu kale kazuri, ni tunakutana madiwani na hawa jamaa wanakuja wanaeleza walichopata huko Morogoro, waliitwa si Morogoro si wapi, alafu tunakubaliana pale, maswali yanatoka, alafu tunaagana. Jamani, kuhusu chakula shuleni, nimeambiwa kuna shule hazilishi hapa, ni kweli? Dareda. Na waombeni sana jamani, na waomba hizo shule ambazo zinajifahamu hazilishi chakula, shule zilishe. Nikija huko jamani, mabosi wangu wataanza kunipigia simu, mwachie mzee fulani, unajua yule mzee ndo alikuwa anauliza swali siku ile, mwache. Mimi sitaki kukorofishana na wazee wangu. Naombeni wenyewe na hizo kamati zenu mpya mkatoe chakula mashuleni. Swala la chakula mashuleni sio swala la nataka au sitaki, ni swala la lazima. Makorongo jamani, hapa wewe bwana wa TARURA ulichelewa. Hapa watu wamezungumzia makorongo kweli kweli, vivuko hakuna, sijui na nini. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya. Najua wakati fulani hela hatuna, lakini mimi naamini yako makorongo haya yanayosababisha watoto wa shule washindwe kuvuka, huwa wakati fulani mimi na nyinyi huwa kuna kitu tunaweza tukafanya. Ehe, kwa hiyo hebu pata kwa wenzako, wewe umechelewa, makorongo yaliyotajwa hapa, ili yote kwa pamoja muende mkayashughulikie. Mtakapohitaji kushirikishwa, mimi mnishirikishe, nitawasaidia mambo ambayo ninayaweza. Kuna mambo ya kuvamia zile barabara. Nani Shafuri? Ile inaonekana hapa ni hoja. Shafuri bwana. Ile hoja ya kuvamia zile barabara hapa inaonekana ni very serious. Kwa hiyo lenyewe kama tulivyokubaliana ulichukulie hivi ili mje mkaekae hapa. Alafu tuone cha kufanya. Mwenyekiti wa kijiji cha Loto ni mali yenu nyinyi. Sawa jamani? Ehe, na hata hicho ambacho alikuwa analalamika huyo bwana Leonce hapa kilitokea baada ya sisi kuitwa.
Sisi tuliambiwa huko kuna tuhuma, tukaja tukazifanyia kazi, taarifa zikatolewa, zikaja zikasomwa kwenu. Yeyote yalifanyika huko huko kwenu. Hayakufanikiwa ofisini kwangu, si ndio? Kwa hiyo sisi msituingize sana kwenye mambo ambayo ni ya kwenu na mambo ambayo mmeamua nyinyi wenyewe. Sawa jamani? Mwenyekiti ni kiongozi wa kisiasa, na kiongozi wa kisiasa ni mali ya wapiga kura wake Waloto, si ndio? Kwa hiyo wapiga kura wa Loto, nyinyi ndio mnajua mwenyekiti wenu mnamtaka hatumtaki. Sio hapa. Hapa tuko hapa ni Seloto, si ndio? Haya mambo yako wapi? Loto. Na huko Loto watu waliitwa na wakafanya kazi yao, si ndio? Kwa hiyo kama bado Loto wanamtaka mwenyekiti wao, wana mapenzi naye, watu wa Loto wakaamue. Sisi ni watu ambao tuliitwa Loto kufanya kazi yetu. Sawa jamani? Siasa zingine sisi tusiingizwe sana kwenye siasa za huko, kwa sababu wenye viti ni wali yenu na wenye viti ni viongozi wa kisiasa. Sawa jamani? Tumeongea mpaka usiku. Ni hatari mkuu wa wilaya kuwa kwenye usiku kwenye vikao kama hivi. Dareda oye! Nawashukuru sana, nimegundua nitakuja siku nyingine hapa mapema ili tupige mechi ya kueleweka.